Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo amefufuka kweli kweli, hayumo tena kaburini. Hiki ni kipindi cha Kutoka Kanisani, kipindi maalum kikukujia kutoka kanisa la Kristo Mfalme, parokia Katoliki ya Tabata iliyopo hapa jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, kila Jumatatu ya Pasaka kila mwaka, shirikisho la kwaya Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam hukutana katika moja ya parokia na kuadhimisha misa takatifu. Kumbe basi katika mwaka huu 2011 SHIKWAKA ama shirikisho la kwaya Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam zinakutana katika parokia hii unayoiona hapa nyuma yangu ya Kristo Mfalme Tabata hapa jijini Dar es Salaam. Misa hii maalum ya waimbaji itaongozwa na Mwadhama Polycarp Pengo, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Waimbaji ni kwaya, ni waimbaji ni Jimbo Kuu la Dar es Salaam, kwaya za Jimbo Kuu la Dar es Salaam ndio watahanikiza leo hii katika kanisa hili. Sifa zitavuma za kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ninayekuletea kipindi hiki cha Kutoka Kanisani kama kawaida, mimi ni mtayarishaji wako Festus Makerubi, nikiwa na mpiga picha wangu pale Adrian Mlao, kadhalika driver ambaye ameleta hapa anaitwa Julius Makao. Kwa pamoja tumeshirikiana kukuletea kipindi hiki cha Kutoka Kanisani, kipindi maalum shirikisho la kwaya Katoliki zikiwa zimeungana kwa pamoja katika kanisa hili la Kristo Mfalme Tabata hapa jijini Dar es Salaam. Karibu tusali pamoja. Bwana amefufuka kweli kweli. Wimbo huu mzuri kabisa ukiimbwa na shirikisho la kwaya Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Mtazamaji, kama unavyoona maandamano haya yakiongozwa na watumishi wa altareni ndio inaingia katika kanisa hili kuu la Kristo Mfalme hapa Tabata jijini Dar es Salaam. Misa hii takatifu ya Pasaka, ya Jumatatu ya Pasaka, ikiongozwa na Mwadhama Polycarp Pengo, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kanisa likiwa limejaa waimbaji wa jimbo hili kuu la Dar es Salaam. Siku ya furaha kabisa, Bwana amefufuka kweli kweli. Bwana amefufuka kweli kweli. Mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, ni kipindi cha Kutoka Kanisani, kipindi maalum ambapo kimeshirikisha kwaya zote za Jimbo Kuu la Dar es Salaam SHIKWAKA.
La Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amani iwe nanyi. Ndugu zangu, Kristo ametukomboa kutoka utumwa wa dhambi, akatuweka huru kwa njia ya ubatizo na kwa njia ya uwepo wake kati yetu kwa sakramenti ya Ekaristi. Hayo ni mapaji makubwa aliyotujalia kama zawadi ya ufufuko wake. Tunajua kwamba sisi katika udhaifu wetu wa kibinadamu, hayo mapaji hatukuyatumia daima vizuri kama inavyotakiwa. Na kwa hiyo kusudi tuweze kuadhimisha ipasavyo hii shangwe ya ufufuko wa Bwana, shangwe ya neema kwa ajili yetu, tuanze kujutia yale mapungufu na hata makosa ambayo yametufanya tusijibie itakiwavyo kwa huo upendo wa Kristo. Hivi tuanze ibada yetu tukijuta dhambi zetu na kumwomba Mwenyezi atuweke katika hali ya kumpendeza. Kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, na ninyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Mungu, naliongezea daima kanisa lako watoto wapya. Wajale watumishi wako waishikilie katika mwenendo wa maisha yao hiyo sakramenti walioipokea kwa imani. Tunaomba yo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo la kwanza kutoka katika Matendo ya Mitume sura ya 10 aya 34, aya 37 na 43. Petro akafumbua kinywa chake akasema, jambo lile ninyi mmelijua, lililoenea katika Uyahudi wote likianzia Galilaya, baada ya ubatizo aliohubiri Yohane, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nasi tumashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu, ndiyo sisi tuliokula na kunywa naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu. Akatuagiza tuwahubiri watu wote na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa wahai na wafu. Huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila mwaminie atapata ondoleo la dhambi. Hilo ndilo neno la Bwana.
Wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao akisema, salamu. Wakakaribia wakamshika miguu wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambia ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakakoniona. Nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku, wakamwiba sisi tulipokuwa tumelala. Na neno hili likisikilikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi. Basi wakazitwaa zile fedha, wakafanya kama walivyofundishwa, na neno hilo likaenea katika Wayahudi hata leo. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Wapendwa wanashikwaka na ndugu zangu wote tuliojumuika Jumatatu hii ya Pasaka ili kusherehekea kwa pamoja fumbo la ufufuko wake Bwana wetu Yesu Kristo. Ameuawa kwa misingi hiyo, lakini alipofufuka kutoka wafu, sherehe ambayo tunaadhimisha wakati huu, hakuwa wala upande wa Warumi wala hakuwa upande wa viongozi wa Wayahudi, lakini alikuwa na ujumbe wake ambao tumeusikia Mtume Petro akiueleza. Ninyi mmemuua kwa kumkabidhi huyu Mwokozi wa ulimwengu katika mikono ya watu wabaya. Ndugu zangu, huo msuguano ambao umekuwepo daima katika historia ya kanisa ni msuguano ambao unajidhihirisha kwa wazi kabisa hata katika siku zetu hizi ndani ya taifa letu. Miezi michache iliyopita, kanisa na hasa kanisa Katoliki limeshtakiwa kwamba liko kinyume cha mamlaka ya taifa letu la Tanzania, na hasa wakawepo watu walizusha maneno kwamba vyama vya upinzani Vimelelewa na kufugwa na maaskofu wa Kanisa Katoliki ili kuweza kunyang'anya madaraka kutoka kwa mamlaka yaliyopo ndani ya taifa letu. Tumejaribu kueleza na kurudia na kurudia kwamba hiyo haiwezekani ikafanyika na maaskofu walio Wakatoliki, wala haiwezi ikifanyika kihalali na yeyote anayekuwa ni mwamini Mkristo, hadhuru dhehebu lake ni lipi. Mamlaka ya kisiasa yanayotafuta kuifanya dini ama iwe ni chombo cha kuendeleza mamlaka yake ya kisiasa au ionekane kwamba ni adui wa nguvu za siasa. Ni tatizo hilo ambalo lilimfikisha Bwana wetu Yesu Kristo hadi kufa msalabani. Lakini Mwenyezi amemfufua kutoka wafu, na hii ndio imani yetu. Leo hii inazungumzwa kutokana na hali isiyokuwa nzuri ndani ya chama tawala, kwamba wale wanaoonekana ni waovu kichama wanajaribu kuchota nguvu zao kutoka kwa viongozi wa dini, hasa kutoka kwa Kanisa Katoliki. Hayo yanazungumzwa na wala si siri kwa yeyote. Asiyeyajua hayo manake hafuati siasa ya Tanzania. Hayo yanazungumzwa mpaka mimi nije kuyajua. Bila shaka ninyi mnayajua hata zaidi, kwa sababu si ninyi mko mitaani humo, ndiko mnanyang'anyana madaraka na mimi mnaniambia tu mnapokuwa mmeshindwa hamjui mfanye lipi, ndio mnakuja kwangu. Lakini kwamba mnayajua hayo, kukataa ni kujisingizia. Sasa ndugu zangu, sisi hatuna ujumbe mwingine isipokuwa ujumbe ule wa Kristo mfufuka, ambaye ameudhihirisha kwa hatua za mwisho, kwa hatua hii ya ufufuko, lakini alikuwa na msimamo huo toka mwanzo. Bwana wetu Yesu Kristo hakuwa rafiki wa pekee kabisa wa kufa na kupona na watoza ushuru. Alijihusisha na watoza ushuru kwa sababu alitaka kukomboa roho zao. Pamoja na kwamba waliweza kuwa wanachukiwa na jumuiya nzima, lakini roho zao zilikuwa na thamani, tena thamani kubwa machoni pa Mungu. Ndio maana alisema, mimi nimekuja kuwaita wakosefu, mimi nimekuja kama tabibu kwa ajili ya wale walio wagonjwa na wala si kwa ajili ya wale wanajidai kwamba ni wazima. Ujumbe wetu wa ufufuko wa Bwana ni kwamba Bwana anahitajika na wote. Hatuwezi tukamtupa mtu eti kwa sababu chama chake hakimpendi.
Tutakuwa tumekwenda kabisa kinyume cha ujumbe wa ufufuko wake Bwana. Tumwombe Bwana wetu Yesu Kristo mfufuka, yeye aliyekuwa na ujasiri wa kuendelea na ujumbe wake, haidhuru upepo unakwenda kushoto au unakwenda kulia, yeye akaenda mbele kiasi mpaka kufa. Yeye mwenyewe atujalie viongozi wa imani yetu walio na uimara kama wake. Atujalie viongozi ambao wanapojua tofauti mahitaji ya mwamini yeyote yule, wanakuwa tayari kwenda mbele, haidhuru na kufa tufe. Hilo ni neno muhimu na ni ujumbe muhimu kama hatutaki Tanzania yetu ije kusambaratishwa kwa misingi ya imani za kidini. Bwana atusaidie katika hilo. Yeye ameshinda mauti ili atuletee amani, atuletee utulivu, adhihirishe uwezo wake katika taifa letu siku ya leo. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tupeleke maombi yetu mbele ya Mungu Baba tukisindikizwa na Kristo aliyefufuka, ambaye ndiye hasa nguvu yetu katika maombi yetu yote.
Utujalie kushirikishwa nguvu za uzima mpya, uzima mpya wa ufufuko wa mwanao, kwa kumfuata katika maisha yetu ya kila siku.
E Bwana, tunakuomba upokee kwa wema dhabihu za watu wako, ili wanaoliungama jina lako na kuzaliwa upya kwa ubatizo wapate heri ya milele.
Tunaomba kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukutukuze kila wakati, e Bwana, lakini hasa siku hii kwa shangwe kubwa zaidi, kwa kuwa Kristu Pasaka wetu ametolewa sadaka. Yeye ndiye mwana-kondoo wa kweli aliyeondoa dhambi za dunia. Kwa kufa kwake ameturudishia uzima wetu, na kwa kufufuka kwake ametujalia uzima wa milele. Na kwa sababu hiyo watu wote wanaitukuza sikukuu ya Pasaka kwa furaha kubwa popote duniani. Nao malaika wote wa mbinguni wanaimba wimbo wa utukufu wako wakisema bila mwisho. E Baba mwema, tunakusihi kwa unyenyekevu na kukuomba kwa njia ya Yesu Kristu mwanao Bwana wetu, uzipokee na kuzibariki dhabihu hizi takatifu tunazokutolea kwa ajili ya kanisa lako takatifu Katoliki. Ukubali kuliletea amani na umoja, kulilinda na kuliongoza popote duniani. Tunakutolea pia kwa ajili ya mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Benedikto, nami mtumishi wako nisiyestahili, pamoja na maaskofu Eusebio na Salutaris na wote wenye kushika imani Katoliki ya mitume.
E Bwana, wakumbuke watumishi wako na wote waliopo hapa, wewe wajua imani na ibada yao. Kwa ajili yao tunakutolea sadaka hii ya kukusifu, nao wenyewe wanakutolea sadaka hiyo kwa ajili yao na jamaa zao, ili waokoke na tumaini lao la kupata uzima na usalama litimie. Ndivyo wanavyokuomba wewe, Mungu wa kweli, Mungu wa milele.
Tunashirikiana kuadhimisha ile siku takatifu ya kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Tena tunamheshimu kwanza Maria mtukufu daima Bikira, mama wa huyo Yesu Kristo, Mungu Bwana wetu. Halafu tunamheshimu Yosefu mwenye heri, mume wake huyo Bikira, na mitume na mashahidi wako wenye heri, Petro na Paulo, Andrea, Yakobo, Yohane, Toma, Yakobo, Filipo, Bartolomeo, Mateo, Simoni na Tadeo, Lini, Kleti, Klementi, Sisti, Korneli, Sipriano, Laurenti, Krisogoni, Yohane na Paulo, Kosma na Damiano na watakatifu wako wote. Utujalie ulinzi wako kwa mastahili na maombezi yao, ili tuwe salama katika mambo yote.
Kwa hiyo, e Bwana, tunakuomba upokee kwa wema sadaka hii tunayokutolea sisi watumishi wako na jamaa yako yote. Tunayokutolea pia kwa ajili ya hao uliopenda wazaliwe upya kwa maji na Roho Mtakatifu na kuondolewa dhambi zao zote. Utujalie amani yako maishani mwetu, tuepushe na laana ya milele, utuweke miongoni mwa wateule wako. Ewe Mungu, tunakuomba uibariki sadaka hii, ikupendeze, uipokee, ili iwe kwetu mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Siku iliyotangulia kuteswa kwake, yeye alitwaa mkate katika mikono yake mitukufu, akainua macho mbinguni kwako wewe Baba yake Mwenyezi, akakushukuru na kukutukuza, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe katika mikono yake mitukufu, akakushukuru na kukutukuza, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Hili ni fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuo wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, e Bwana, sisi watumishi wako na taifa lako takatifu tunakumbuka mateso matakatifu ya huyo Kristu mwanao Bwana wetu. Tunakumbuka pia kufufuka kwake katika wafu na kupaa kwake mbinguni kwa utukufu. Ewe Mwenyezi, kati ya zawadi ulizotujalia, tunakutolea sadaka safi na takatifu, yaani mkate mtakatifu wa uzima wa milele na kikombe cha wokovu wa milele. Uwe radhi kuitazama sadaka hii kwa uso wa rehema, uipokee kama ulivyokubali kupokea sadaka ya Abel mtumishi wako mwaminifu, na sadaka ya babu yetu Ibrahimu, na ile sadaka takatifu isiyo na doa aliyokutolea Melkisedeki kuhani wako mkuu. E Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu umtume malaika wako mtakatifu aichukue sadaka hii na kuipeleka kwenye altare yako mbinguni mbele ya uso wako mtukufu. Nasi tutakaopokea mwili na damu takatifu ya mwanao katika altare hii, tujazwe kila baraka na neema ya mbinguni.
E Bwana, uwakumbuke pia watumishi wako marehemu waliotutangulia wakiwa na ishara ya imani, wamepumzika katika usingizi wa amani. Tunakuomba e Bwana, uwapatie mahali pa faraja, mwanga na amani hao wote wanaopumzika katika Kristo.
Nasi pia watumishi wako wakosefu tunaotumainia wingi wa rehema zako, utujalie nafasi tukae pamoja na mitume na mashahidi wako watakatifu Yohane, Stefano, Matia, Barnaba, Inyasi, Alexander, Marcelino, Petro, Felista, Perpetua, Agata, Lucia, Agnes, Cecilia, Anastasia na watakatifu wako wote. Tunakuomba utupokee kwa huruma miongoni mwao, ingawa hatustahili.
E Bwana, kwa njia ya Kristu unaumba daima mema yote na kuyatakasa, kuyatia uzima, kuyabariki na kutujalia sisi. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na wacheni amani na wapeni amani yangu. Usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Tutakiane amani.
Kualikwa kwenye karamu hii ya mwana kondoo. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo tulinde tupate uzima wa milele. Amen.
Bwana awe nanyi. Leo tunaadhimisha sikukuu ya Pasaka. Tunamuomba Mwenyezi Mungu awabariki na kwa rehema yake awakinge na dhambi. Mungu anatufanya kuwa wapya kwa ufufuko wa mwanawe ili tupate uzima wa milele. Tunamuomba awajalie tuzo la milele. Baada ya kumaliza siku za mateso ya Bwana, tunaadhimisha sherehe za sikukuu ya Pasaka. Tunamuomba Mungu awafikishe na furaha katika sherehe za sikukuu ile isiyo na mwisho. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ashukie na kukaa nanyi daima.
Nendeni na amani. Haleluya, haleluya.
Jina langu naitwa Sixbert Mujwahuzi. Mimi ni katibu wa kamati ya ufundi na muziki ya SHIKWAKA Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Kwa haraka haraka tuelezee muziki wa mwelekeo wa muziki wa Katoliki. Je, unapanda ama unashuka?
Kwa kweli muziki wa kanisa Katoliki unapanda kwa sababu wanakwaya wengi sasa hivi wanaibuka upya, wamepata vipaji upya, na bahati nzuri tunapata na walimu ambao wamebobea na wale wa zamani waliojifunza muziki wa zamani sasa hivi wanasaidia kufundisha ule muziki wa asili wa kanisa Katoliki, na hivi basi tunafanya juhudi zote kila inavyowezekanika kuhakikisha kwamba ule muziki kanisa Katoliki unazidi kupanda na watu warudi kusali katika ule muziki wa kanisa Katoliki.
Ya, asante ndugu mtangazaji. Mimi kwa jina naitwa Joseph Petro Liundi, natoka parokia ya Mbagala, ni mwenyekiti wa shirikisho kuu wa shirikisho la kwaya jimbo kuu la Dar es Salaam.
Sasa hivi muziki wa kanisa Katoliki hatupati vionjo vile ambavyo tunapata zile church organ. Sasa hivi ni kucheza nani wanaita sebene, muziki wa taarabu, vionjo vya muziki wa taarabu, na kuna hizi wanaita reggae. Nini maana yake hivi sasa?
Ya, hili tatizo lipo na bahati mzuri kamati ya liturujia jimbo wameshaona hilo tatizo na sisi kama viongozi tumeshaliona pia hilo tatizo. Tuko kwenye mchakato wa kujaribu kurudisha tena ile liturujia yetu ya kanisa Katoliki, kwamba nyimbo zetu ziwe zile za Kikatoliki, sio kama hizo wanazosema sebene au namna gani. Na kwa sasa hivi tuko kwenye mchakato huo na kamati ya ufundi ambayo ni ya SHIKWAKA jimbo wanafanya utaratibu pia kwa kushirikiana na kamati ya liturujia jimbo kujaribu kuweka mpango mzuri, na hapa tunazungumza na wale watunzi wa nyimbo za Kikatoliki pamoja na walimu wote wanaohusika na kufundisha. Manake tatizo aidha linakuja kwa watunzi na wale wanaofundisha.
Haleluya, haleluya, haleluya! Amefufuka mwana wa Mungu, hayumo tena kaburini. Kumbuka mtazamaji, ni kipindi cha Kutoka Kanisani ambapo katika Jumapili hii ya leo umeweza kusali Na shirikisho la kwaya Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam wameweza kukutana katika parokia ya Kristo Mfalme iliyopo Tabata hapa jijini Dar es Salaam kwa misa takatifu ya Pasaka. Na kihistoria, shirikisho la kwaya Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam ilianza tokea miaka 1980 na ilirasimishwa rasmi kama chama cha kitume mwaka 1999, na hivi sasa ni chama cha kitume ambacho kinafanya kazi kubwa kabisa ya uinjilishaji katika nchi hii ya Tanzania na hususa katika jiji la Dar es Salaam. Misa hii imeongozwa na Mwadhama Paul Kapengo, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Waimbaji ambao wameweza kuimba vizuri kabisa ni shirikisho hilo la kwaya Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam, wanajulikana kama SHIKWAKA. Kwaya zote kutoka parokia zote, vigango vyote wameweza kukutanika katika kanisa linaloliona hapa kwa nyuma yangu la Kristo Mfalme hapa Tabata jijini Dar es Salaam. Niliyekuletea kipindi hiki cha Kutoka Kanisani naitwa Festus Makerubi, mtayarishaji wa kipindi hiki. Kwenye kamera pale ni naye, namuona pale naye na tabasamu siku ya Pasaka. Huyu ni Adrian Mlao, kadhalika driver ambaye ametuleta hapa anaitwa Julius Makao. Kwa pamoja ndio tumeshirikiana kukuletea misa takatifu ya leo ya siku ya Bwana.